Makocha wa kizungu wanaposema timu za Afrika zinapoteza concentration katika dakika za mwisho, tuwe tunawaelewa jamani. Sasa hawa ni Senegal, hapa washafungwa 2-1. Hii ndiyo aina ya setup ambayo wanaiweka kwenye box lao, wasiruhusu kufungwa goli la kusawazisha. Yaani hivi ndio walivyojipanga. Sasa wewe mwenyewe unaweza ukaona idadi ya wachezaji wa Belgium sehemu ambayo mpira unaenda ni wengi kuliko idadi ya wachezaji wa Senegal. Moja, mbili, tatu, nne, moja, mbili, tatu. Senegal wako watatu, Belgium wako wanne, na kwa vyovyote vile mpira ambao wanao Trossard, nadhani Trossard, si ndio? Hana sehemu nyingine ya kuupeleka zaidi ya ile eneo. Sasa Senegal wao wame set up wachezaji watatu kwa wanne. Sasa hapo utaacha kufungwa jamani? Wewe mwenyewe unadhani utaacha kufungwa? Na kitu kingine ambacho kiukweli hili goli mimi nimeona ni uzembe wa aina ya ulinzi wa Senegal ni kwamba goli la kwanza ambalo alifunga Lukaku lilitokea pembeni. Walishindwa kulinda pembeni, Lukaku akafunga. Hili goli la pili linatokea pia pembeni. Sasa kama mnashindwa kulinda pembeni, kama yani crosses zisiingie, inamaanisha kwamba idadi yenu kubwa ya wachezaji watakuwa katikati. Sasa hapa katikati hawapo, pembeni hawapo, wako wapi? Wachezaji wanne kwa watatu. Yani it's obvious huu mpira ukipigwa hapa lazima ufungwe. Yani hakuna chochote ambacho alifanya. Ndio maana kipa akanusa hatari, akaona wachezaji wake ni wachache kuliko wachezaji wa Belgium. Ameenda akawa ameshaukosa mpira, lakini hii ni setup mbaya sana. Na goli la tatu ilikuwa hivyo hivyo, limetokea pembeni. Kwa hiyo Senegal yani sio kama tu walipoteza concentration, lakini hata setup yao ambayo walikuwa wanaifanya ilikuwa haieleweki kwamba wao wanalinda eneo gani la uwanja. Magoli yote matatu yametokea pembeni. Goli la penalty kama nakumbuka, ile cross ilitokea huku pembeni. Ili goli la pili pia limetokea pembeni. Goli la Lukaku limetokea pembeni. Kwa hiyo tunategemea kama wewe pembeni umeshindwa kujilinda, watu wako wengi watakuwa katikati. Sasa huku kwenye boksi wachezaji wengi wa Belgium ndo wapo. Huku pembeni hakuna wachezaji ambao wanalinda. Da, kiukweli mimi hadi sasa hivi bado naumia. Yaani sielewi kwamba hawa walikuwa wanalinda au walikuwa wanaangalia watu. Kiukweli tutalalamika, of course tushatoka, lakini ni upuuzi wa hali ya juu. Yaani wazungu mimi wakiwa wanaongea huwa nawasikiliza. Yaani tusio tunawapuuza. Concentration ya timu za Afrika dakika za mwisho haipo.